Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu kina baba na kina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kama kawaida tunakumbushana neema za Allah kwetu, ikiwemo neema kubwa ya Uislamu, lakini pia neema hii ya kukutana na watu kuzungumza pamoja mambo yanayohusu dini yao. Hii ni neema kubwa sana. Ukijikuta umo katika magrupu kama haya ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukutana kwetu. Lakini pia kabla sijaingia kwenye mada, ningependa kuwakumbusha watu wasisahau nia ya itikafu, sababu wakati mwingine tunapokutana katika vikao vya namna hii ambavyo tayari vimebeba jina la itikafu, wengine wanatosheka tu na ile kwamba nimekwenda kwenye itikafu au nimeshiriki itikafu, lakini yeye mwenyewe hajatia nia ya itikafu. Kwa hiyo atakuwa amepata thawabu za kuhudhuria darsa, kuzungumza, kujadiliana pamoja, kuwepo msikitini, ibada atakazozifanya. Lakini kuna ile ibada maalum ya kubaki msikitini kwa kipindi maalum ambayo ndio itikafu, mtu anakuwa ameikosa kwa sababu hakutia nia. Na katika Uislamu, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zangu, sote tutie nia ya itikafu, kila mmoja kwa kipindi atakachobaki hapa, kwa atakaondoka saa 8, atakaondoka saa alfajiri, atakaondoka saa ngapi, kila mmoja atie nia kwa kipindi hicho atakachobaki. Mada ya leo kama alivyosema Sheikh Suleiman ni mada ya zaka na sheria zake. Mada ya zaka, ndugu zangu, haiachani mbali sana na mada ya wakfu katika umuhimu wake. Zote mbili zinazungumzia swala la mali katika Uislamu, lakini zaka nafasi yake ni nzito zaidi kuliko nafasi ya wakfu kwa maana ya uzito ule wa kisheria, kwa sababu zaka ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Wakfu inapata umuhimu wake kutokana au uzito wake kutokana na umuhimu wake wa kutengeneza mfuko ambao Waislamu wataweza kuutumia katika mambo mbalimbali ya ustawi wa jamii ya Kiislamu. Lakini zaka pamoja na hilo imebeba ukubwa na utukufu wa kwamba ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo kama tutaamua kutanguliza, tutangulize lipi kati ya wakfu na zaka, basi zaka ndio inachukua namba moja, kwa sababu zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Asiyetoa zaka anapata madhambi kama ana wajibu wa kutoa zaka na hakutoa, ajue anapata madhambi sawa na mtu ambaye ameacha kuswali, mtu aliacha kufunga, mtu aliacha shahada. Yani shahada yenyewe ndio msingi wa kuingia kwenye Uislamu, lakini zile nguzo nne, swala, zaka, saumu na hija, uzito wao ni mmoja, kwa maana ni moja, ni zile nguzo za kivitendo katika nguzo za Uislamu. Kuna watu inakuwa rahisi sana kuacha swala, lakini ni ngumu sana kuacha saumu. Ni rahisi sana kuacha kutoa zaka, lakini ni ngumu sana kuacha kwenda hija. Yani watu wenyewe wamejichagulia.
Kila mmoja ana la kwake analiona kwake ni jepesi au analipenda, lakini Uislamu hauko hivi. Hizi nguzo zinatakiwa kutekelezwa na kila Muislamu ambaye atakamilisha vile vigezo vinavyohitajika katika kuzitekeleza, na asipotekeleza wakati vigezo anavyo, basi ajue anapata dhambi, na hiyo itamfanya apate matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaka ni nini? Kama kawaida katika mambo haya ya kisheria, kabla hatujaingia kutaja sheria za zaka, lazima tuijie zaka ni kitu gani. Wanawachuoni wa Kiislamu baada ya kuyaangalia mafundisho wametuletea maneno kwa lugha nyepesi wakisema kwamba zaka ni kiasi maalum cha mali kinachochukuliwa katika mali maalumu zilizotimiza vigezo na kutolewa kiasi hicho cha mali kwa watu maalum kwa wakati maalum. Yaani hizi maalum maalumu hizi ndio zinazotengeneza tofauti kati ya zaka na utoaji mwingine wa sadaka. Kwa sababu sadaka huwezi kusema ni kiasi maalum cha mali, kwa sababu kwenye sadaka hakuna kiwango maalum cha kutoa, wala hakuna mali maalum inayotolewa sadaka. Mali yoyote ile ambayo ni halali inaweza ikatolewa sadaka, lakini kwenye zaka ziko mali ambazo ni halali lakini hazina zaka. Na kwenye zaka huwezi kutoa kiasi unachotaka wewe, bali zaka utatoa kiasi maalum kilichopangwa. Zaka huwezi kumpa yoyote unayemtaka wewe, bali zaka unawapa watu maalum waliotajwa. Zaka huwezi kutoa wakati wowote tu unapoamua, bali zaka utaitoa katika wakati maalum uliowekwa. Kwa hiyo maalum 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 hii ndio inayotutofautishia kati ya zaka na utoaji mwingine wa mali katika Uislamu. Na hii ndiyo maana ya zaka kisheria. Kwa kawaida watu wanaanza kuzungumza maana ya vitu kilugha, alafu ndio wanakuja kisheria. Lakini mimi nimeenda kinyume kwa ajili kwamba kilugha sio muhimu sana kwetu, lakini hapa nitalazimika tu kuzungumza maana ya zaka kilugha ili tuweze kuona mahusiano yaliyopo kati ya maana ya zaka ya kilugha na maana ya zaka kisheria. Zaka katika lugha ya Kiarabu, ambalo hili neno limekuja katika lugha ya Kiarabu zaka, inamaanisha kustawi na inamaanisha usafi au kutakasa. Zaka inastawisha, zaka inasafisha. Neno zaka likisemwa kwenye lugha ya Kiarabu linamaanisha kitu kimestawi au kitu kimekuwa kisafi. Na ndio maana tukaambiwa katika Qur'ani, fala tuzakku anfusakum, msijitakase wenyewe. Maanake la tuzakku, fala tuzakku, neno zakku limetoka kwenye zaka. Kwa hiyo neno zaka lina maana ya kusafisha au usafi, lakini pia lina maana ya kustawi. Ukisema zaka zaru, kwamba mmea imestawi, lakini neno zaka kwa maana kwenye sheria tunasema ni mali maalum inayotolewa kama tulivyoeleza. Kwa nini sheria imechukua neno zaka ikalitumia katika hii faradhi hii ya kutoa mali? Hapa wanawachuoni wanakuja kutuambia mahusiano yaliyopo kati ya maana ya kilugha na maana ya kisheria. Zaka katika sheria, kwa mujibu wa mafundisho mbalimbali yaliyopokelewa, ni kwamba zaka ikitolewa, moja katika kazi zinazofanywa na zaka kwanza ni kuitakasa mali inayotolewa zaka, kumtakasa Muislamu anayetoa zaka, lakini pia na kustawisha mali iliyotolewa zaka. Kwa sababu zaka inamaanisha vitu hivi, ndiyo maana likatumika neno zakat ambalo kwenye lugha lina maana hizo hizo.
Na hii ndio kawaida ya sheria, haichukui neno kuja kulitumia kwenye sheria, kulichukua kwenye lugha ukaja kutumia kwenye sheria, ila litakuwa maana ya kwenye lugha ina mahusiano na maana ya kisheria. Kwa mfano tukisema saumu, kwenye lugha saumu maana yake ni kujizuia kufanya kitu chochote kile, kujizuia kula, kujizuia kusema, kujizuia kutembea, kujizuia kufa. Yani wewe ukaamua leo mimi sitembei, unaambiwa wewe una saumu kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu. Mtu aweza akasema hadha rajulu sama anil mashi, huyo mtu amefunga kwa maana amejizuia kutembea. Neno hili saumu ambalo maana yake ni kujizuia kufanya kitu fulani, sheria ikalichukua ikaja ikalitumia kwenye kujizuia kula na kunywa na yote yanayofunguza au yote yaliyokatazwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada ile nayo ikaitwa saumu, kwa maana ni kujizuia kufanya mambo fulani yaliyotajwa katika sheria. Na wanawachuoni wanatuambia zaka inapotolewa, maana ile ile ya usafi na ustawi inapatikana mpaka kwa wale wanaopewa zaka, kwa sababu mtu anayepewa zaka ni mtu ambaye kwa kawaida maisha yake ni magumu, ima atakuwa ni fakiri au atakuwa ni maskini, atakuwa ni msafiri amekatikiwa, atakuwa ni mtu ana madeni. Yani njia zote nane zilizotajwa ndani ya Qur'ani utakuta ni watu ambao wanahitaji ustawi, wanahitaji kustawishwa. Kwa hiyo inapotolewa zaka kupewa wao, wanapata ule ustawi unaokusudiwa au uliokusudiwa katika ibada ya zaka. Kwa hiyo maana ile ya kilugha bado inapatikana huku kwenye maana ya kisheria. Maelekezo ya kisheria yaliyokuja kuzungumzia zaka ni mengi sana ndani ya Qur'ani na ndani ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia katika Suratu Tauba aya ya 60 unaweza kukuta hiyo kuna aya inayozungumzia zaka, na kwenye sura nyingine tofauti tofauti utaikuta zaka imetajwa ima kwa ujumla au kwa ufafanuzi kidogo, kama ile aya inayozungumzia watu wanaopewa zaka ambayo imetaja zile sampuli 8 za watu wanaopewa zaka. Lakini kila ilipotajwa swala mara nyingi inatajwa na zaka, wa aqimu sala wa atu zaka, katika maeneo mengi ya Qur'ani. Sehemu nyingine imekuja zaka, imekuja swala na kutoa mali bila kutofautisha kwamba ni zaka ama ni sadaka, kwa maana kwamba nayo zaka inaingia kila panapotajwa swala la kutoa mali. Maana yake ni kwamba zaka imetajwa mara nyingi sana katika sheria yetu, kwa maana katika Qur'ani na katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili linapatikana kutokana na umuhimu wake. Naam, masala kama tulivyosema ni mengi sana yanayohusu zaka, lakini hatutayazungumza. Tutazungumza yale ambayo mara nyingi yanakuwa kikwazo kwa Waislamu au baadhi ya Waislamu, yanawakwaza mpaka watu wanashindwa kutoa zaka. Utakuta mtu anatamani atoe zaka, lakini hajui anaanzia wapi. Na wale ambao utakuta wanajali, utawakuta kila inapofikia kile kipindi cha kutoa zaka wanahangaika kutafuta mashehe wakae nao waanze kuwaeleza tena upya. Kila mwaka wanajaribu kufanya hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya vitu bado havijakaa sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya masala mtu akiyajua haya, zaka kwake inakuwa nyepesi. Masala ya kwanza katika hayo ni mali gani ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka, al-amwalu allati tajibu fiha zaka, aina za mali ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka, kama tulivyosema mali maalum. Hapa nitazitaja hizi mali kwa ufupi, alafu baadaye tutakuja kwenye Tutakapotaja viwango vya zaka tutazungumza kwa urefu kidogo. Aina ya kwanza ya mali wanaita annakdani, nakdi mbili au fedha na dhahabu. Fedha hapa ina maana ya madini na sio pesa ya kutuhizi pesa za tunazotumia. Ina maana madini ya fedha na madini ya dhahabu. Mara nyingi hivi vitu viwili vinatajwa kwa pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu hivi vinafanya kazi moja, ndio maana vinatajwa kwa pamoja, lakini ukiziangalia ni aina mbili tofauti za mali. Hii ni fedha, hii ni dhahabu. Kazi ya fedha na dhahabu ni nini? Hili neno litatusaidia huko tunakokwenda. Kazi ya fedha na dhahabu ni kutia thamani vitu vingine, na kazi hii ni tokea ulimwengu huko umeanza mpaka leo. Leo hii kumekuja vitu vingine vinavyotumika kutilia thamani vitu, lakini bado dhahabu na fedha hazijapoteza nafasi yake, kiasi ambacho hata hivyo vitu vyenyewe vilivyokuja vinavyotia thamani vitu navyo vinatiwa thamani na dhahabu na fedha. Mtu akitaka kujua kwamba hii meza ina thamani gani kwa sasa hivi, atauliza hii meza shilingi ngapi, si ndio? Kwa hiyo shilingi ndiyo inayotia thamani hii meza. Tutaijua thamani ya meza baada ya kuambiwa ni shilingi ngapi. Sasa dhahabu na fedha, hiyo ndio ilikuwa kazi yake, kwamba mtu akitaka kujua thamani ya hii meza, kuuza hii meza ni sawa na gramu ngapi za dhahabu, ni sawa na gramu ngapi za fedha. Na mtu akitaka kwamba mtu anataka kumuuzia mwenzake kitu, anamwambia mimi hii meza nauza kwa gramu 10 za dhahabu au kwa gramu 100 za fedha. Kwa hiyo mtu anajua thamani ya meza baada ya kutajiwa zile gramu za dhahabu au gramu za fedha. Kwa sababu fedha na dhahabu kazi yake ni moja au kazi yao ni moja, ndio maana zinatajwa kwa pamoja kama aina moja ya mali. Si tunaelewana jamani? Ndio wanaita wanawachuoni an-nakdani, nakdi mbili, kwa maana fedha, yani vitu vya thamani viwili ambayo ni fedha na dhahabu. Aina ya pili ni mali iliyowekwa akiba. Mali iliyowekwa akiba ni ipi? Pesa hizi ambazo tunazipata kwa njia tofauti tofauti. Mtu akapata pesa zake ambazo zikazidi matumizi yake, ingine akaziweka akiba. Hizi pesa unazoziweka akiba, tuko kwenye pesa sasa, sio fedha. Kwenye pesa nataka kutofautisha kati ya madini na hela. Hizi pesa unazozipata zikazidi matumizi yako, wewe ukaziweka akiba, hii akiba nayo inaingia katika mali zinazotakiwa kutolewa zaka pale ambapo masharti na vigezo vitakamilika. Aina ya tatu ni bidhaa za biashara. Bidhaa za biashara au kwa lugha nyepesi, aina ya tatu ya mali zinazotolewa zaka ni biashara. Lakini biashara kwenye sheria, tukisema biashara, vinakusudiwa zile bidhaa zinazouzwa, zile ndio biashara. Na hapa kumekuwa na baadhi ya Waislamu wanashindwa wakati mwingine hata kutoa zaka, kwa maana wanaiona zaka inakuwa ngumu sana kwa sababu ya ufahamu ambao sio sahihi. Watu wanafikiria, kwa mfano, mtu ana biashara ya madaladala, ana daladala zake 15. Sasa yeye akikaa anavyofikiria kwamba akiambiwa mali ya biashara, yeye anajua madaladala yale anatakiwa kuyatolea zaka. Sasa anapiga hesabu, daladala 15 shilingi ngapi?
Alafu akusanye na pesa alizozipata kwenye daladala azichanganye na thamani ya daladala, ndio aje atoe zaka. Zaka hapa inakuwa ngumu, na ndio maana unamkuta mtu anachukua 10,000 10,000 zake kama 200,000 300,000 anazitia kwenye bahasha, anakuja anagawa watu msikitini, amemaliza zaka yake, anavyojidanganya. Lakini yote kwa sababu gani? Ameona yeye kutoa zaka. Daladala ambayo wewe inakusanya hela huko inakuletea daladala, kwani unaiuza? Kwa daladala sio mali ya zaka, si tunaelewana? Katika zaka hutoi zaka ya daladala, wewe utatoa zaka ya pato linalopatikana kutokana na daladala na sio daladala yenyewe. Kwa hiyo ukija ukipiga hesabu, unapiga hesabu pesa ulizozipata kwenye daladala. Una nyumba unapangisha, pia nyumba inayopangishwa sio mali ya zaka. Nyumba inayopangishwa haitolewi zaka, isipokuwa pato unalolipata kutokana na nyumba uliyoipangisha, hilo pato likitimiza masharti tutakayoyataja, hilo pato ndio utalitolea zaka, sio nyumba. Nyumba huitolei zaka. Si tunaelewana jamani? Lakini kama mtu ana showroom ya kuuza magari, huyu ndo anatoa zaka ya magari, kwa sababu yeye vitu vyake anavyoviuza ni magari. Yeye atatoa zaka ya pesa anazozipata kutokana na kuuza magari na magari yaliyopo showroom. Yote atakusanya, atapiga hesabu, alafu ndo atatoa zaka, kwa sababu hivi vitu hivi ni bidhaa za biashara. Mtu anayejenga nyumba kwa ajili ya kuuza, mtu ananunua viwanja kwa ajili ya kuuza, anaenda huko ananunua viwanja kwa watu wanauza viwanja, ananunua viwanja vyake 10, lakini anaviweka sokoni na yeye anauza. Hivi vikitimiza masharti inabidi avitolee zaka viwanja kama hivyo, kwa sababu ni bidhaa za biashara. Nyumba ulizozijenga, kuna watu wanajenga apartment afu wanauza. Hizi maadamu ziko sokoni zinasubiri wateja, hizi zikifikia mwaka utapiga mahesabu utazitolea zaka. Kwa sababu gani? Hivi vitu vinauzwa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo pakitajwa biashara panakusudiwa hivyo, na kama biashara ingekusanya mpaka vitu vinavyoleta pesa, basi watu wenye viwanda wangepata tabu sana. Hebu niambie leo watu wenye viwanda, mtu ana kiwanda, ana viwanda vya kusaga unga, ana viwanda vya maji, ana viwanda vya juisi, ana viwanda sijui vya ice cream, ana viwanda. Hii mitambo iliyoko kwenye vile viwanda ni bei gani? Aje ile aikusanye yote apige hesabu alafu ndio atoe zaka, itakuwa ni balaa. Yaani Uislamu utakuwa hauna huruma. Sasa hivi vitu kisheria vinaitwa almustaghallatu tijariya. Mustaghallatu tijariya, vile vitu vinavyotumika kutafutia pesa, hivi havitolewi zaka. Jamani, mnanielewa? Na tunatofautisha kati ya vinavyouzwa na vinavyotumika kuleta pesa. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Hiyo ni aina ya tatu ya mali zinazotolewa zaka. Aina ya nne ni mazao, yani matunda na nafaka. Matunda na nafaka. Katika matunda, nafaka, matunda na nafaka vyote viwili vina masharti mawili ili matunda hayo yatolewe zaka au nafaka hiyo itolewe zaka, ina wajibu kutimiza masharti mawili. Sharti la kwanza, iwe hizo nafaka au hayo matunda ni chakula cha wanadamu. Sharti la kwanza. Kuna matunda lakini sio vyakula vya wanadamu. Kuna nafaka lakini sio vyakula vya wanadamu. Kwa hiyo kama ni nafaka sio chakula cha wanadamu, hicho hakina zaka. Ni matunda lakini sio hayaliwi na wanadamu, hiyo haitolewi zaka. Sharti la pili, hizo nafaka ambazo ni chakula cha wanadamu, hayo matunda ambayo ni chakula cha wanadamu, lazima viwe vinaekeka akiba, yani vina uwezo wa kukaa muda mrefu kwa maumbile yake. Tunaelewana? Maembe ni matunda na yanaliwa na wanadamu, sharti la kwanza limekamilika. Sharti la pili, maembe yaekeke akiba. Maembe yanakaa siku ngapi?
Siku mbili tatu yameoza, hapa hamna zaka. Kwenye matikiti hamna zaka, kwenye machungwa hamna zaka, kwenye mananasi hamna zaka. Tukisema hamna zaka, hamna zaka ya matunda kama matunda, lakini pesa uliyoipata kwa kuuza mananasi hii utaitolea zaka. Unatoa zaka ya biashara pale vigezo vitakapokamilika. Ndio maana wanasema zaka ya biashara ni mlango mpana kuliko yote katika zaka, kwa sababu zaka ya biashara inakusanya kila kitu kinachouzwa, vile vinavyotolewa zaka na hata vile visivyotolewa zaka. Vikishaingia kwenye biashara vinakuwa vinaingia kwenye zaka. Kwa hiyo unaweza ukadaiwa zaka ya biashara ya matikiti, lakini hudaiwi zaka ya matikiti. Kuna tofauti hapa. Mtu anayelima mahindi akishavuna tu tunamdai zaka ya mahindi hii kwanza aitoe. Akimaliza kama atauza mahindi tutamdai zaka ya biashara ya mahindi. Lakini kwenye matikiti hatumdai zaka ya matikiti, tunamdai zaka ya biashara kama atafanya biashara. Tunaelewana jamani? Aina ya tano ya mali zinazotolewa zaka au ambazo zina wajibu wa kutolewa zaka ni wanyama. Na wanyama hapa ni wanyama maalum ambao katika lugha ya kisheria wanajulikana kwa jina la al-an'am. Al-an'am au wengine wanasema bahimatul an'am. Wanyama hawa ni mbuzi na kondoo, ng'ombe na ngamia. Ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndio wanyama wanaotolewa zaka. Ngamia ni aina peke yake inayojitegemea. Ng'ombe ni aina peke yake inayojitegemea. Mbuzi na kondoo hizi kila moja inaweza ikawa aina peke yake, lakini pia zina uwezo wa kuchanganywa, kwa maana kwamba mbuzi na kondoo ikawa ni aina moja, kwa maana kwamba mtu akiwa na ngamia idadi fulani, akawa ana ng'ombe idadi fulani, hawezi kuchanganya ng'ombe na ngamia ili aweze kufikia kiwango cha zaka. Lakini mtu akiwa na mbuzi na kondoo, mbuzi hawafikii ile kiwango cha zaka, wala kondoo hawafikii kiwango cha zaka peke yao peke yao, lakini wakichanganywa wanafikia, huyu ana wajibu wa kutoa zaka, kwa sababu mbuzi na kondoo kwa pamoja wanatengeneza aina moja ya wanyama. Halafu kuna aina ya sita, arrikaz wal maadin, rikazi na madini. Rikazi neno la Kiarabu au neno la kisheria, wanasema rikaz ni mali iliyokotwa chini ya ardhi au iliyokutwa chini ya ardhi, katika ardhi ambayo haimilikiwi na Muislamu, ardhi isiyomilikiwa na Muislamu na mmiliki wake, yani ardhi sio ya Muislamu, tunajua ardhi sio ya Muislamu, lakini pia mmiliki wake hayupo wala hatumjui, alafu mtu akachimba akakutana na mali huko ndani. Hizi zinaitwa rikazi. Lakini usije ukaenda ukavizia mashamba ya watu ya Wakristo, ukaenda ukachimba ukatafuta mali ukasema pata rikazi. Kama wenyewe wapo mali zao hizo, lakini hawapo wenyewe hapo. Kwa mfano, kuna maeneo watu wanasema walikuwa wanaishi Wajerumani zamani, walizika mali huko wakaondoka zao. Zile ukizikuta zile ni haki yako, na hizo ndio zinaitwa rikazi, zina kiwango chake cha zaka, unatoa tu zaka yake, iliyobaki unatumia. Madini Kuna wanawachuoni ambao wanaona kwamba madini yenye ambayo yana wajibu wa zaka ni fedha na dhahabu tu peke yake, yaliyobaki hayakutajwa. Lakini wanawachuoni wengine wamechukua hukumu ya rikazi katika haya madini, kwamba mtu anayechimba madini, sio anachimba rubi, sijui anachimba tanzanite, akiyapata ile siku akiyapata anatakiwa kutoa zaka yake ambayo tutahitaji huko mbele ni kiasi gani. Lakini pia sasa hivi katika zama zetu hizi kumeongezeka aina za mali, ni mali zile zile, lakini mfumo, kuna zaka ya hisa na zaka ya sukuk. Fikiri hii ni miamala mipya ambayo Waislamu wanajaribu kuitambulisha kwenye dunia ili itumike, na imeshaanza kutumika alhamdulillah, itumike katika mfumo wa uchumi wa sasa hivi, ambapo huko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam zote hizi kwa zinaingia katika mlango wa ushirika, lakini ushirika ule ulikuwa ni ule ushirika wa kawaida. Sasa hivi ushirika umetengenezewa mifumo, kwa hiyo inachukuliwa ile mifumo, inasilimishwa, nayo inaingia kwenye Kwa hiyo kuna zaka vile vile ya ashum, zaka ya hisa. Kwa mfano kama mtu utakuwa umenunua hisa katika kampuni fulani, maana yake wewe unamiliki kiasi fulani cha ile kampuni, maana yake wewe una mali mle ndani unazozimiliki. Umefika mwaka, je, unatakiwa kutoa zaka ama hautakiwi kutoa zaka? Kisheria maana yake ni kwamba Muislamu anatakiwa kutoa zaka, kuzitolea zaka hisa zake. Isipokuwa wanawachuoni wanachozungumza ni kwamba kama kampuni itakuwa inatoa zaka, wewe mwenye hisa huna tena wajibu wa zaka. Lakini kama kampuni ulionunua hisa hawatoi zaka, wewe inabidi uitolee hisa yako zaka. Kwa hiyo hapa ndipo kupatikana zaka ya hisa pamoja na sukuk. Sasa tunaingia kwenye masharti ya zaka. Kuna masharti gani yanatakiwa kukamilika ili zaka itolewe? Masharti ya zaka, ndugu zangu, yako sehemu mbili. Kuna masharti ambayo yako kwenye mali na kuna masharti yako kwenye watu. Masharti yanayohusu Waislamu wenyewe kama mtu na masharti yanayohusu mali kama mali. Haya yote ni masharti ambayo yanaangaliwa ili sheria iseme kwamba hapa pana zaka ama hapana zaka. Sharti la kwanza linalohusu mali ni kufikia kiwango nisab. Zaka haitolewi katika mali bila mali hiyo kufikia kiwango kwa mujibu wa sheria. Kuna viwango vilivyowekwa na sheria katika kila mali. Mali kama unayo ambayo imetajwa katika zile mali za zaka, lakini haijafikia kiwango kilichotajwa na sheria kwamba hiki ndio kiwango cha zaka, wewe huna zaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu zaka ina ndani yake kuna dhana ya utajiri. Kama mali ulionayo ya zaka haijafika kiwango, maana yake wewe hujaingia kwenye hiyo dhana ya utajiri. Na Uislamu haumlazimishi maskini kutoa mali, bali maskini anatakiwa kupewa. Sasa wewe maadamu haijafikia, maana yake ni maskini, vinginevyo wewe unatakiwa kupewa na wala sio kutoa. Kwa hiyo kama mali haijafikia kiwango cha zaka, wewe hauna wajibu wa kutoa zaka. Kwa hiyo sharti la kwanza, mali ifikie kiwango. Hapa tunaomba nitaje kidogo baadhi ya viwango ili tuende vizuri, au tuvitaje vyote vya zile aina za mali. Kwanza katika fedha na dhahabu. Tukianza na fedha, fedha kiwango chake ni gramu 595. Gramu 595 595. Muislamu akimiliki madini ya fedha yaliyofikia uzito wake gramu 595, huyu tayari ana mali ya zaka iliyofikia kiwango cha kutolewa zaka. Sasa ataangalia sharti jingine. Yakikamilika masharti yote atatoa zaka. Kama mengine yatakuwa hayajakamilika, basi atasubiri mpaka hapo yatakapokamilika. Kwa hiyo sharti la kwanza ambayo ni kiwango kwenye fedha ni gramu 595. Kwenye dhahabu ni gramu 85. Dhahabu ni gramu 85. Muislamu akiwa na dhahabu anaimiliki ya kwake gramu 85, huyo ajue ana mali ambayo ni ya zaka, tena imefikia kiwango. Kwa hiyo hapo anatakiwa kuangalia masharti mengine kama yapo, basi atoe zaka. Katika mazao, nafaka na matunda, kiwango ni kilo 612, kilogramu 612. Mkulima
Rudia tena.
kilogramu 612 katika nafaka na matunda, hicho ndio kiwango. Mkulima aliyelima mahindi baada ya kuvuna akajikuta amepata kilo 612 na ziada na kuendelea, yani huyu anatakiwa kutoa zaka kwa sababu huyu ni tajiri. Kama atavuna chini ya kilo 600, huyu hana wajibu wa kutoa zaka, huyu sio tajiri. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo ukiangalia wakulima wengi wana wajibu wa kutoa zaka, sababu utakuta mtu uchache amepiga gunia zake 20 za mpunga, gunia 20 za mpunga upate kilo 600 na zaidi, lakini Waislamu hawatoi zaka. Lakini hapa kuna kipengele, samahani, na kiingiza hapa hapa, ya hicho nafikiri kitatakiwa kujadiliwa kwenye majadiliano. Hivi Waislamu hawatoi zaka kwa sababu ya ubakhili? So, mtu anavuna gunia 50 za mchele au za mahindi alafu hatoi zaka. Huyu mtu hatoi zaka kwa sababu ya ubakhili au kuna sababu nyingine? Ha? Ni ubakhili eh?
Labda watu hawana elimu ya zaka.
Mimi ninachoamini Waislamu hawaachi kutoa zaka kwa sababu ya ubakhili, kwa sababu huyu aliyevuna magunia 20 ya mchele ambaye hajatoa zaka, yani huwezi kushangaa ukamsikia kwamba ametoa gunia 2 za mchele kwenye maulidi au ametoa gunia 2 za mchele kwenye itikafu au ametoa gunia 2 kwenye ijtimai. Watu wanatoa na wanatoa zaidi ya hapo, lakini zaka hajalipa huyo mtu, na zaka angelipa chini ya hizo gunia 2 alizolipa. Sasa kweli huyo mtu ni bakhili? Sio bakhili. Hapa kuna kasoro iko. Kasoro hii iko kwa kina Sheikh Suleiman. Tutakuja kuijadili huko inshallah huko mbele. Tukija sasa kwenye viwango katika wanyama, hii ya mazao tumemaliza eh? Kwenye wanyama tunaanza na ngamia, na huku pia utauona utakuja kuiona hiyo hali kama tulivyotaja kwenye mazao, Waislamu wanavyotoa wanyama wao katika mambo ambayo wanaamini kwamba ni mambo ya kheri, lakini alafu hawatoi zaka. Mtu akiwa na ngamia watano, hicho ni kiwango cha namba cha chini cha kutoa zaka. Kama unafuga ngamia ukishafikia watano tu tayari wewe umeshaingia katika watu ambao wana wajibu wa kutoa zaka. Kwa hiyo ukiwa na 6, ukiwa na 10, ukiwa na 100, ukiwa na ngapi, utatoa zaka kwa mujibu wa Wa hali ilivyo. Ng'ombe ni 30. Mfugaji akiwa na ng'ombe 30 na kuendelea, huyo ana wajibu wa kulipa, wa kutoa zaka. Hivi viwango tunavyovitaja ni viwango vya chini, ndipo panapoanza kiwango hapo. Ng'ombe 30 na kuendelea, chini ya 30 hamna zaka. Sasa utamkuta mtu ana ng'ombe 40 hatoi zaka, lakini ukifika shughuli za Waislamu, yani kusema njooni mchukue mang'ombe wawili hapa mwende mkachinje, kitu cha kawaida. Lakini angalia, akiwa na ng'ombe 30 anatakiwa kutoa nini? Anatakiwa kutoa mbuzi mmoja. Hatoi, lakini anatoa ng'ombe wawili au ng'ombe mzima. Huu utasema mtu ni bahili? Kuna shida. Mbuzi na kondoo kiwango chao ni 40. Ima wawe mbuzi peke yake au kondoo peke yake au mchanganyiko wa mbuzi na kondoo. Wakifika 40 una wajibu wa kutoa zaka. Kuna watu wafugaji Waislamu wengi wanafuga sasa hivi. Maadamu unafuga, unatakiwa uangalie masharti yote ya zaka, yakikamilika utoe zaka, na kiwango cha chini cha zaka kwenye mbuzi na kondoo ni 40. Katika masharti yanayogusa mali ni umiliki uliokamilika, yani mali imilikiwe na huyo mtoa zaka, umiliki wake huo umekamilika katika hiyo mali. Kwa mfano, mtu anaweza akawa, tuchukulie kwenye zaka ya biashara mathalan, au zaka ya pesa za kawaida tu ambazo mtu anazo ameziweka akiba. Mtu ana milioni 20 benki, lakini yeye anadaiwa milioni 18 ambazo pengine tarehe yake inakaribia, anatakiwa azilipe, au tokea wakati huo alionao anatakiwa hizo pesa azilipe, lakini tu anajaribu jaribu kupiga piga chenga labda aweze kuzizalisha haraka haraka apate faida, alafu ndio azirudishe. Huyu hii milioni 20 umiliki wake hauko kamili kwa huyu mtu, kwa sababu kiasi kikubwa cha hii mali sio yake. Kuna watu wana biashara za mamilioni ya pesa, lakini ukiangalia yeye mwenyewe pesa anayomiliki kwenye hizo biashara zake zote pengine haifiki hata milioni 2. Zote madeni huku, kuna deni la benki hii, kuna deni la sakosi, kuna deni sio la wapi, kuna deni la wapi. Akija akipiga hesabu zile pesa zote anazozizungusha ni pesa za watu, lakini zinaonekana kwamba ni pesa zake kwa sababu yeye ndiye ambaye anazisimamia. Kwa hiyo hapo umiliki haujakamilika. Umiliki uliokamilika, maana pesa ni ya kwako wewe, kiasi chote ulichonacho cha pesa ambacho ni kiwango cha zaka ni cha kwako. Kama ni mbuzi, ni kondoo, wote ni wa kwako. Sawa, wakati mwingine unaweza kuwa na mbuzi, tukuta mfugaji mkubwa, lakini kumbe ni watu wameleta mbuzi wao wawili wawili, mmoja mmoja, yeye anawachungia tu watu. Wewe mwenyewe ukimuuliza, pia ana mbuzi wake watano tu hapo, lakini zizi limejaa mbuzi karibu 1000, yeye mwenyewe ana watano tu. Sasa huu bado hapaja kuwa na umiliki uliokamilika, japokuwa kuna zaka ya ushirika kama tulivyosema. Hii zaka ya hisa hata kwenye mifugo ipo na ina sheria zake. Katika masharti ili mali itolewe zaka, kuna kupitiwa na mwaka. Sio mali zote za zaka zina sharti hili, lakini nyingi zina sharti hili. Zaka ya rikaz na madini hakuna sharti la kupitiwa na mwaka. Zaka ya mazao, nafaka na matunda haina sharti ya mwaka, lakini zilizobaki zote, biashara inatakiwa ikae mwaka mzima ikiwa ndani ya kile kiwango. Kama ni pesa uliziweka akiba, zikishafikia kiwango zinatakiwa zikae ndani ya kiwango mwaka mzima.
Sio zikae maana yake uziache usizitumie. Hapa napo kuna kitu lazima tukiweke sawa. Muislamu halazimishwi kuzizuia mali zake zikae mpaka zipitiwe na mwaka ili atoe zaka. Muislamu anatakiwa atumie mali zake kawaida ya maisha yake, mahitaji yake ya maisha kila siku. Sasa itakayokuwa imebaki ikiwa imefikia kiwango na ikakaa mwaka mzima nje ya mahitaji ya mwenye mali, hii ndio ambayo inatakiwa kutolewa zaka. Na hapa ndipo panapojificha dhana ya utajiri inayoangaliwa na Uislamu, kwamba mtu mambo yako yote yanakwenda, lakini bado mpaka mwaka unaisha kuna kiwango fulani cha mali kipo kimekaa hakijaguswa na kinafikia hicho kiwango kilichotajwa na sheria. Wewe ni tajiri, unatakiwa kutoa zaka. Kwa mfano, mfugaji, mtu ana ng'ombe 30. Wafugaji mara nyingi ufugaji ndio shughuli yao, auze ng'ombe ajenge nyumba, auze ng'ombe akanunue vijora vya mkewe na suruali za wanawe, auze ng'ombe akalipe ada, auze ng'ombe akafanyeje. Sasa Muislamu anaishi katika maisha, anatakiwa aishi maisha yake ya kawaida hayo, kwamba ana shida anauza ng'ombe wake, lakini ng'ombe sio wamefikia zaidi ya, kwa mfano ile 40 zimekuja 40 karibu mara 10. Mtu pengine ana ng'ombe hata 2000 mathala, maanake huyu tayari huyu ana kiwango, lakini kiwango hiki kinatakiwa kidumu, sio hicho cha 2000, kile kiwango cha chini. Kwa mfano tumesema ng'ombe ni 30 kiwango chake, mtu alikuwa na ng'ombe 800 mathalan, akauza ng'ombe 10 akajenga nyumba, ameuza ng'ombe sijui 15 akanunua gari ya kutembelea yeye na watoto wake, akauza ng'ombe sijui 20 akalipa ada za watoto wake za mwaka mzima, akauza akauza akauza, lakini kila alivyouza kuna ng'ombe kama 100 wamebaki na wamekaa ng'ombe 100 mwaka mzima. Huyu anatoa zaka. Lakini Muislamu haambiwi kwamba maadamu ng'ombe wako wamefika 30 sasa stop, usiwatumie, subiri mpaka wafikie mwaka ndio utoe zaka. Hapana, sheria haisemi hivyo. Hivyo hivyo katika pesa. Kuna mtu anakwambia sasa mimi pesa zangu naweka benki lakini hazifiki mwaka nishazimaliza. We bado maskini. Ungekuwa tajiri hizi pesa zingebaki. Si tunaelewana jamani? Maana yake ungelipa ada za watoto wako, ungenunua shuka, ungenunua kanzu, ungefanyaje na bado pesa zimebaki benki. Wewe tajiri. Hicho kilichobaki huko benki muda wa mwaka mzima pamoja na matumizi haya yanakwenda, kikiwa kimefikia kiwango, wewe ni tajiri, unatakiwa utoe zaka. Kwa hiyo mali hizi zinatakiwa, sharti jingine ni kuzipitiwe na mwaka ili uwe na wajibu wa kutoa zaka. Na mwaka wenyewe ni mwaka wa hijiria jamani, sio mwaka wa miladia, mwaka wa hijiria, mwaka wa Kiislamu. Masharti ya zaka kwa mtu, kwa Muislamu. Hapa kuna masharti ambayo yanatajwa katika ibada zote za Kiislamu, ambapo sharti la kwanza ni Uislamu. Sharti la pili ni mtu kuwa mtu mzima kwa maana ya baligh. Sharti la tatu mtu awe na akili timamu. Sharti la nne linaongezeka katika masuala ya mali, mtu awe ana uwezo wa kutumia mali, yani ni mjanja wa mambo yanayohusu mali. Kwenye wakfu tulitaja hii. Masharti matatu haya
Manne matatu.
matatu ya kwanza, Uislamu, baligh na akili timamu.
Islam baleghe.
Hii masharti haya yanatakiwa kwenye swala, yanatakiwa kwenye saumu, yanatakiwa kwenye kila ibada anayofanya Muislamu.
Kwenye zaka haya masharti yote haya hayana kazi zaidi ya sharti moja, sharti la Uislamu. Mtu akiwa ni Muislamu na ana mali, hapo tayari zaka ni wajibu, hata kama mwenda wazimu. Maadamu ni Muislamu mwenye mali hizi, mali inatakiwa kutolewa zaka. Kama ingekuwa ni swala na huyu mtu mwenda wazimu, tukasema huyu hana wajibu wa swala. Na hii zaka kisheria haihitaji kwamba ni wajibu wake yeye akiwa ni mwenda wazimu, kwa sababu yeye mwenda wazimu hata isipotolewa zaka yeye hapati dhambi, kwa sababu yeye mwenda wazimu, lakini mali lazima itolewe zaka. Sasa nani atatoa zaka? Yule anayesimamia mali, walii wake. Kama ni baba, watoto wake kama ndio wanasimamia mali, watoto wana wajibu wa kuitoa zaka ya mali. Hawawezi kusema lakini baba yetu mwenyewe ni mwenda wazimu, yeye hana wajibu wa kisheria, kwa hiyo hatuwezi kutoa zaka. Hapana, zaka ni wajibu wake upo kwenye mali. Na hii wanasheria wa Kiislamu wanataja hata katika masuala mengine. Kwa mfano masuala yanayohusu mali mara nyingi hayaangalii nini si utu uzima wala akili. Kwa mfano tuchukulie mfano, mtu amekuja mwenda wazimu kavunja kioo cha gari ya watu, tunasema analipwa huyu mwenye gari ama halipwi? Tunasema bwana, maadamu aliovunja mwenda wazimu basi wewe samehe tu. Akisamehe sawa, lakini akisema sisamehe, inabidi lazima alipwe. Hapa anachosamehe huyu mwenda wazimu hapati madhambi kwa kule kuvunja kile kioo cha watu, kwa sababu ni mwenda wazimu, lakini kioo cha watu lazima kilipwe. Hii ni mali, mali ya watu, mali lazima ilipwe. Sasa kama yeye mwenda wazimu ana mali, itachukuliwa kwenye mali yake kilipwe kile kioo, na wewe tutamwacha na mwenda wazimu wake, Mwenyezi Mungu atamwafu siku yote ile inshallah mwenyewe akipenda. Kama hana mali, walii wake atawajibika, baba, watoto, mama na watu wengine watamlipia mtu wao ile mali ya watu aliyoharibu. Hili pia linaingia vile vile, ni yataja haya kwa faida. Kwa mfano kuna swala tunaambiwa kwamba mtu akiwa na njaa, njaa ya kufa, yani ile kwamba asipokula atakufa na yeye hana chakula, lakini kwa jirani yake kuna chakula, sheria inamwambia chukua chakula hicho ule, usije ukafa. Hata kama hataki mwenye chakula, mnyang'anye uchukue ule. Alafu akishakula ameshashiba, lazima alipe chakula cha watu. Ingawa sheria ilimruhusu kuchukua hata kwa mabavu kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, lakini lazima ile ni mali, lazima ilipwe. Sisi tunaelewana jamani? Kiwatu sio ukaumwa na njaa kawaida unaenda kuchukua. Hii inasema ile dharura ile kwamba mtu asipokula anakufa. Unachukua chakula cha watu sio ukapigwa magongo afu ukasema imesemwa msikitini. Kuna masharti mengine wanachuoni wameyataja, lakini ukiangalia hayana umuhimu sana kwa sababu
Kwa hivyo hapa tumepata sharti la Uislamu tu basi. Basi.
basi kwa yeye mwenyewe kutoa, yeye mwenyewe Muislamu kutoa, lazima masharti yote matatu yakamiliki: Uislamu, balighi na akili. Sio kwamba wewe unatakiwa kutoa zaka, lakini mali itatolewa zaka hata kama wewe mwenyewe ni mtoto mdogo. Nafikiri hapa pamekaa vizuri. Viwango vya zaka katika mali zote zinazotolewa zaka, nafikiri vingine tumevitaja, lakini hapa kuna mambo kidogo yanatakiwa tuyazungumze. Tuje kwenye mali za biashara, kiwango chake ni kipi? Au Pesa ambazo zinamilikiwa na mtu ambazo sio fedha wala sio dhahabu. Mtu anamiliki shilingi, kiwango cha zaka kwenye shilingi ni kiasi gani? Kiwango cha zaka kwenye biashara ni kiasi gani? Hii sehemu muhimu sana sana sana, kwa sababu hii hatukuitaja viwango vyake. Hizi mali mbili hazina viwango vya kwake yenyewe hivyo hivyo vyenyewe yani. Yaani mali kama shilingi, sijui dola, sijui nini, hizi hazina kiwango kwamba ukiwa na dola ngapi utoe zaka, kwamba kiwango cha dola cha zaka ni kiasi fulani, hakuna. Wala kiwango cha zaka cha shilingi kiasi gani, hakuna. Lakini hizi pesa tunazozitumia zote zilizopo duniani zinachukua viwango kwenye dhahabu ama fedha. Biashara nayo inachukua kiwango chake kwenye dhahabu ama fedha. Na hapa ndio kwenye mazungumzo yetu ya umuhimu sana leo, kwa sababu hili ni moja katika mambo ambayo sasa hivi kuna ikhtilafu kubwa ambayo inatembea katika jamii zetu, hasa hata hapa kwetu Tanzania. Sasa hivi jambo linazungumzwa sana kwamba wafanya biashara wachukue kipimo kipi cha zaka, kwamba wachukue kipimo cha dhahabu ama kipimo cha fedha, kwa sababu biashara kama biashara haina kiwango kwamba yani zaka ya biashara yani biashara kiwango chake cha zaka ni kiasi fulani. Hapana, imetajwa kwamba kiwango cha zaka kwenye biashara ni kiwango ima cha dhahabu ama kiwango cha fedha, kwa maana kwamba vyote viwili vinatumika kwa kuchagua. Wewe unachagua fedha ama unachagua dhahabu katika kuipima biashara yako kwamba imefikia kiwango ama haijafikia kiwango. Pesa yako uliyokuwa nayo ya akiba iko kwenye akaunti huko, unataka kujua hii pesa imefikia kiwango ama haijafikia kiwango, utatumia kiwango cha fedha ama kiwango cha dhahabu ili kujua pesa yako ulionayo imefikia kiwango ama la. Tunaelewana jamani? Sasa leo hii kwa wafanya biashara Tanzania utaulizwa kiwango cha zaka kwenye biashara ni kiasi gani? Hapa jawabu litakuwa gumu kidogo, kwa sababu hujui sasa tunatumia fedha ama tunatumia dhahabu. Sasa swali la kwanza linakuja kwa sisi Tanzania, ni kipimo kipi sahihi kwetu cha kupima kiwango cha zaka kwenye pesa na kwenye biashara kati ya dhahabu na fedha? Hapa ndipo panapokuja ikhtilafu. Wanawazuoni wamegawanyika makundi mawili na kuna kundi la tatu linaongezeka hapo. Kundi la kwanza wanasema kwamba tutumie dhahabu kupima biashara au pesa tunazomiliki katika hali ya kawaida ili kujua kiwango cha zaka. Maana yake ni kwamba ili ujue pesa zako zimefikia kiwango cha zaka ama la, unatakiwa uchukue thamani ya dhahabu kwa gramu zile zilizotajwa, halafu zilinganishe na pesa zako. Zikienda sawa, basi wewe utakuwa umeingia kwenye wajibu wa kutoa zaka katika biashara yako au kwenye pesa zako za akiba ulizokuwa nazo. Kwa mfano, mtu ana milioni 7 benki zimekaa, amefanya matumizi yake, lakini kila alivyofanya ndani ya mwaka mzima kuna milioni 7 zimebaki, zimekaa benki mwaka mzima. Sasa ili ujue, je, hizi milioni 7 ni kiwango cha zaka ama sio kiwango cha zaka, unatakiwa milioni 7 hizi uzipime kwenye dhahabu kupitia mshahara ambazo unafanya matumizi yako, nyingine unaweka akiba. Zile unazoziweka akiba siku ya kwanza Ziangalie, zipime kwa hiki kiwango tulichokitaja. Kama zimefikia kiwango zile unazoziweka leo siku ya kwanza, anza kalenda yako siku hiyo. Kwa mfano, unapata mshahara milioni 4, katika matumizi yako sasa mimi kwa mwezi nitatumia milioni 2, milioni 2 naweka akiba. Kwa mujibu wa mahesabu tuliopiga hapa ya fedha haya ya makadirio, tumepata 1,400,000. Milioni 2 maana yake tayari 1,400,000 imeshafika hiyo, si ndio? Maana yake kuanzia leo hii unapoweka akiba hii milioni yako mbili, unaanza kuweka kalenda yako. Leo ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, kama itakuwa ni mfungo 6, kama itakuwa ni mfungo 4, lakini wewe unaanza usichukue tarehe 1 ya ule mwezi. Tarehe 1 yako ni ile siku unaweka, unaanza ule mradi wako wa kuweka akiba kama imefikia kiwango. Lakini inawezekana unachoanza kukiweka leo hakijafikia kiwango. Kiwango chetu ni 1,400,000, lakini wewe akiba yako umeanza leo umeweka milioni nini, umeweka 500,000. Hapa huanzi kalenda, unaweka unaiacha tu. Mwezi mwingine umepata tena 500,000, umeweka milioni hiyo, si ndio? Bado haijafika kiwango. Hapa huanzi kalenda. Mwezi wa tatu umepata 500,000 ukaweka tayari milioni 1 na laki. Hapa ndio unaanza kuhesabu kalenda yako ya zaka hapo kwenye hiyo tarehe. Ikizunguka hiyo, ikifikia kwenye tarehe hiyo, ndio wewe una wajibu wa kutoa zaka. Lakini uzungukaji wenyewe izunguke ikiwa hiyo mali iko ndani ya kiwango kwa mwaka mzima. Sawa eh? Leo umeweka mwezi wa tatu umesema umeweka imefika 1,500,000, umeanza kalenda. Umekwenda baada ya miezi mitatu ikaja habari ya ada ya watoto, huku mambo kidogo yamebana, ukazichomoa zile, ukaenda ukalipa ada ya watoto, zikabaki 300,000. Kalenda imevurugika, unafuta hiyo kalenda, haipo tena, haifanyi kazi tena. Unaendelea kuweka akiba, unaweka, unafika mpaka ikifikia kiwango ndio unaanza tena kalenda yako. Sawa? Kwa hiyo unaweza ukakaa miaka 10 wewe unaweka kalenda inafutika, unaweka kalenda inafutika, wewe bado maskini. Sisi tunaelewana? Lakini ukishaiweka kalenda yako pale ilipofikia kiwango ikawa inacheza hapo, mara imefika milioni 2, mara imerudi 1,400,000, mara imepanda tena 1,300,000, hapo bado uko kwenye kiwango tu. Kalenda hapo haiharibiki. Kalenda itaharibika ikishuka chini ya kiwango. Sisi tunaelewana jamani? Hivi hivi ndivyo utakavyofanya kwenye biashara. Siku unaanza biashara, utaangalia mtaji ulioanza nao biashara umefika kiwango ama haukufika kiwango. Kama mtaji ulioanza nao ni kiwango tayari cha zaka, umeshafikia kwenye kiwango cha zaka, kalenda yako ya zaka kwenye biashara yako unaweka siku ile ile ya kwanza unapoanza. Lakini tuna biashara sisi tunazianza paka kwa 100,000, 120,000. Hapa huwezi kuanza kalenda, utapambana we mpaka ikija ikifika hiyo 1,400,000, unasema shekhe, hapa hiyo siku ndio unaanza kuweka kalenda. Sasa biashara inakupanda na kushuka, unaweza ukaenda ukaenda mpaka ukafika milioni 10, lakini uko ndani ya miezi 6, sio? Mara zikaporomoka ukawa sifuri. Kalenda hapo imevurugika, utaanza tena upya, utakwenda utakwenda mpaka kiwango kikifika, utaanza tena kalenda yako. Hivi ndio kalenda ya zaka inavyohesabiwa. Sio kila mwezi wa Ramadhani tu wataka kutoa zaka. Kuna watu kila mwezi wa Ramadhani wanataka atoe zaka, wakati pengine yeye kwa mujibu wa kalenda yake yeye alitakiwa atoe zaka mwezi wa Rajab, hakutoa, anasubiri mpaka Ramadhani. Ukifa unakufa na deni. Wanawachuoni wanasema kuwahisha haina shida, kwamba wewe kalenda yako mwisho wake ni mfungo mosi au mfungo tatu, Lakini Ramadhani ukamwacha, mimi nitoe zaka yangu kabisa, hiyo haina shida, unaweza ukatoa. So unawaisha, kwa sababu hiyo biashara inaweza ikaporomoka kabla ya kufika mfungo tatu. Lakini kama utatoa Ramadhani alafu baadaye ikaporomoka, umeshatoa zaka, thawabu zako zimeshaingia. Lakini kuchelewesha ndio tatizo. Kama kalenda yako ni mwezi wa Rajab, wewe unasubiri mpaka mfungo tatu ndio uje utoe zaka, hapo unafanya makosa, sababu hapo katikati unaweza ikatokea kitu, unaweza ukafilisika, deni lile halifutiki. Ukifilisika kabla ya kalenda yako kufika, huna deni, lakini ukifilisika baada ya kalenda yako, wewe una deni. Kwa hiyo muda ukifika wa zaka, itolewe zaka. Kila mmoja ajue kalenda yake ya biashara yake, kalenda ya zaka katika biashara yake. Ikitokea ulishaanza biashara hukujua kalenda yako imeanza vipi, lakini biashara sasa hivi ni kubwa, imeshaingia kwenye kiwango, basi wewe kadiria kama kwanza, kama hujatoa zaka hiyo miaka ya nyuma, kadiria ulipe zaka kadiri utakavyoweza, lakini uweke kalenda sasa ambayo itakuwa ni endelevu ya kuichunga kila utakapofika huo muda uweze kutoa zaka. Na ndio maana wengi wanaweka kalenda Ramadhani. Wengi hawakujua wakati wanaanzisha biashara kwamba anatakiwa kuhifadhi kalenda yake. Yeye anajua tu mimi biashara yangu imeanza ina miaka 5 sasa hivi. Maana yake anachagua Ramadhani anaanza kutoa zaka. Au ajui kwa anadaiwa zaka ya miaka 5. Naam, haya ni mambo ambayo yanasumbua kwenye zaka. Nimeona niyazungumze haya maalum kwa upana ili yaweze kukaa vizuri. Na hapa ndio kwenye vipengele vinavyosumbua watu. Kiwango cha zaka kinapatikanaje, kiwango chenyewe, lakini pia kuzungukiwa na mwaka, mwaka unazunguka vipi? Lakini kama tulivyosema, mazao siku ya kuvunwa ndio siku ya kutolewa zaka. Zile madini yale yanayopatikana ardhini, siku ya kupatikana ndio siku ya kutolewa zaka. Mimi naomba kwa hapa kwa leo niishie hapa, nisubiri mambo mengine nitayasema kwenye maswali. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kuweza kulipa au kutekeleza ibada hii ya zaka. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.